Kama nilivyosema, baada ya kushinda awards nikagundua kabisa, okay, kumbe awards not just you, kuna watu wengine, ile reactions, kila mtu hongera, viongozi wa serikali, sio watangazaji. Nakumbuka bro alinitumia message akaniambia hongera sana, umeona, na si wizara, si BASATA, unaona, okay, kumbe that's how it is. Kwa hiyo ikanifanya nione kwamba okay, this is something big. Kwa hiyo nikabidi niambie Chova bwana, we have to show people, tuwaonyeshe bwana, hizi ndio awards zenu and all that. Kwa hiyo of course nilikuwa nategemea mapokezi, na ndio maana nilipost kwamba siku fulani nitafika, lakini siku expect vile. Lakini baada ya kuona watu wamekuwa ni wengi sana, waandishi wa habari, tumezungumza baada ya vitu viwili, tukasema kwamba you know what, tuwatembezee watu waone awards zao mtaani. Lakini lengo ukiachana na hicho tu kuonyesha tuzo zao, lakini pia lengo ni kuonyesha awards nyingine kwamba okay, kuna watu Tanzania wana support na wana appreciate it award. Lakini pia tunawezaje kuwa convince hata awards nyingine kufikiria kufanya award show Tanzania, kwamba okay, kama Tanzania wana appreciate na wana support na
You're right. You're right.
Yeah.
wanaonyesha mapenzi yao kwa awards, Grammy kwa nini tusifanye Tanzania? Umeona bwana, BET kwa nini tusifanye Tanzania huu mwaka, si ndio?
True.
So that was the another plan. Kwa hiyo mimi nashukuru kila mtu ambaye amejitokeza na wamenipokea kwa mapenzi yote, na bila wao tusingefanikiwa kufika hapa tulipo, na I promise to mwakani za airport zitakuwa ni nyingi sana.
Yeah.
AEA USA.
Before you say that, yeah, hujasema hiyo. Before you
AUSA ndo tuzo ambazo umeshinda.
Haikuwa kwa muda mwingi, it's like a 6 minutes. Fanya nyimbo mbili tu, 6 minutes. It was a good.
Ngoma gani?
I perform of course song of the year, single again. Lakini pia nika perform Sijalewa pia.
Oh, okay.
That's my last song, so I had to perform it. It was good, the vibe, classic. Unajua zile. So unajua tuna wazungu wanakusubiri umalize afu
Ndo makofi. Kwa sio pale pale shata.
inakaa zile mikono juu, mikono.
Hatuchoshani.
Well, that was wonderful.
Yeah.
Imeisha.
Yeah.
So it was good. You know, yeah. Yeah.
Hivi crowd ya mbele mikono juu wana respond.
Yeah.
Of course it is, lakini unajua mikono juu kuna sehemu zake. Si unaona kwenye ma festivals, unajua watu wanaenda mkono kulia, kushoto, kunchinda kunio, kunchinda kunio.
Yeah. New.
Ndio tunaona kwenye ma festival, lakini that was classic, just classic.
Yeah.
Watu wamekula masuti yao, ukiambia tena mikono juu, mikono na mambo ya viwanjani.
Kweli.
Yeah.
Kuna maneno mitandaoni na mjini yanayozungumzwa.
Yeah.
Of course sikusudii this.
Gumza.
Yeah.
Lakini uzito wa kitu ni wewe mwenyewe ndio unakipa. Kuna mwingine anaweza akashinda Grammy alafu akaona it's nothing.
Yeah.
Akapata sports, si ndio? Alafu pia kuna mimi niwaambie tu kitu kimoja. Mtu yeyote ambaye kashai kuzungumza hivyo, kwanza namba moja simchukulii serious. Nampuuza kwa sababu mimi najua uzito wake.
Yeah.
Lakini namba mbili, Harmonize anachokiona yeye ni sahihi, ni sahihi. Harmonize yupogo hivyo. Anachokiona ni thamani, ni thamani tu. Ambacho si cha thamani, cha thamani, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mimi sio mtumwa. Mimi I create my own. Si umeelewa? Yaani mimi I create my own. Yaani mimi ni mimi.
Yeah.
Hii ni EA Awards, najua mara yangu ya kwanza kushinda ilikuwa ni 2016. Nilishinda EA Award tuzo moja. Tangu 2016 sijashinda tena EA mpaka 2023 nimeshinda tuzo tatu kwa pamoja.
Nice.
So mtu ambaye anasema whatever anachokisema, just I do me.
Yeah.
Nipo kwenye njia yangu, si ndio? Kwa mtu mwingine akizungumza mimi sichukuli serious, napuuzaga tu. As long as I know what it is, that's it.
Yeah.
Alafu uzito ni wewe ndio unaona kwamba hichi ni kizito, sio kizito.
Unaipa.
Kwa hiyo kitu kama kiwa ni kizito kwangu mimi, haitaki kiwe kizito kwa kila mtu. As long as it's big for me, that's it.
It means something to you.
Yeah.
That's it.
And of course kama unavyosema mara ya mwisho umepata miaka mingi imekaa, so for you it must mean something kwamba nimekaa miaka mingi sijapata, leo hizi hapa tano.
Of course, of course. Kwa kama mwingine akiona wachache ambao wanaona kwamba it's nothing kwa sababu zao, inawezekana it's nothing,
Yeah.
Yeah.
usikutona na magrammy manini. Si ndio?
Yeah. Ndio maana wanakuona wewe.
Sasa mimi sina Grammy.
Ili kudisappoint ulipokutana na maneno kwenye mitandao yanasema kwamba umezinunua zile tuzo.
Yaani disappoint imenichekesha. Sasa unanunuaje yani? Yaani umepigwa mnada, sasa Ghana mna milioni ngapi? Kenya.
Yeah.
Bwana, ongeza hela bwana.
Yeah.
It's funny, imenichekesha tu.
Yeah.
Kuona hivyo.
Yeah.
Rayvanny, one of the people ambao wameshow love pale.
Naishi mimi kama nilivyo. For me what matters is me.
Yeah.
Najua kabisa kwamba nakuwa mtu mzima. I see my kid, namuona mwanangu anakuwa nini, my daughter she growing up. Mwakani Mei anafikisha 5 years.
Yeah.
Sitaki sasa mwanangu anakuwa anaona kama daddy.
Inakuwaje tena? Naomba wewe usicheze hiyo nyimbo. How come?
Yeah, true.
So that was just childish. Kwa hiyo tushakuwa watu wazima, Mwenyezi Mungu ametujalia riziki. Okay, yo man, what's this? Mimi ndo nimempigia. Mimi nitafuna kwamba yo tunakuwa like we had no reason to fight. Au kujibizana, you know that. Kwa hiyo mimi siangaliagi kama kuna, sidhani kama kuna competition, na mimi siangaliagi watu wanafikiria nini. Yaani mimi ukiachana kwa Harmonize, lakini mimi ni Rajabu na maisha yangu nataka niwe naishi. Kwa hiyo kitu ambacho kinanihusu mimi personally na kihendo kama mimi, siangalii mtu atasema nini, itakuwaje, that's not my business.
Yeah. Miss kama bro wako la mwisho.
No reason on this. What's the point? Unaona kabisa okay, inawezekana nilikuwa nafanya mambo bana, nilikuwa mdogo bana. Sio unajua bwana kukua. Sio kwamba na regret, mimi I'm proud na njia yangu nzima, kile nilichokipitia kwenye maisha yangu, kwa sababu ndio imenifanya nikawa hapa nilipo. Lakini na muda mwingine pia nakwambia kinachowezekana leo kifanyike leo, kwa sababu tomorrow is a promise, hamna mtu ambaye anajua kesho. Kwa hiyo yeah. Lakini pia mwanangu anani-inspire sana. My daughter anani-inspire sana. Kimuona hivi naona kabisa muda wa ukifika usiku anasali, daddy nataka kulala. Kwa hiyo inani-inspire, naona oh, kumbe mimi ni mtu mzima. Lakini nikiangalia Konde Gang, taasisi, watu nyuma wengi, okay, kumbe mimi nakuwa, mimi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo hivi vitu vya kitoto vingine naona, ah, huu ulikuwa ni utoto bwana, unachana yeye.
Weke pembeni.
Nadhani hata kwake pia, kwa Ray pia it sounds the same. Wanajiona kabisa kwamba ni mtu mzima, anakuwa na taasisi, ana mtoto, ana mke, umeona. Kwa hiyo yeah.
Yeah. Utanirekebisha kama nitakuwa nakosea.
Yes. Kwa una focus na vitu vya msingi sana. Lakini ukiwa una pishano, mikorozano, unaangalia anafanya nini huyu, acha mimi nifanye hichi. Even though sometimes inakufanya unakuwa okay, usilale, lakini nadhani peace inakufanya una focus na vitu vya msingi zaidi. Yeah.
Yeah, true.
Yeah, for sure. Kwa hiyo mimi nadhani kuwa cool na kila mtu ni mpango wangu, ukizingatia na umri pia unaniruhusu. I'm turning 30 next year, kwa hiyo I cannot do childish no more.
Yeah.
Yeah.
Wakati unaendelea kutafuta amani na kurealize kwamba umekuwa, tutegemee ukifahamiana na Diamond Platnumz as well?
Mimi nafahamiana naye mbona, au kufahamiana vipi sielewi.
Kuelewana mkawa vizuri tu kama zamani.
Sasa mimi niko poa na kila mtu. Mimi nipo poa na kila mtu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu jinsi umri unavyozidi kwenda mbele. Inanifanya nione kabisa kwamba wow, this is another world, this is new me. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote na sina tatizo pia na yeye pia. Yeah. Kwa hiyo tukue tuko pamoja, tujitambue, tujue kabisa tushakuwa watu wazima and all that.
Yeah.
Umewahi kufanya effort yoyote kama ambavyo umefanya kwa Rayvanny?
Like how?
Kwamba bro, tukae tuongee, how are you? Unaenda kama ambavyo umesema ulifanya kwa Rayvanny hapo.
Inshallah time, ndio maana nakwambia tunakuwa kila siku na kila siku, unajua kila siku is another day. Mimi na wajana sio leo, right? So leo umekuwa na mawazo mapya, kwa hiyo you never know, ipo siku tunaona kabisa okay, I have to call him, au yeye atakuwa anaona kabisa I have to call my brother, you know that. So yeah, inshallah.
Tuko live na Harmonize.